Yetu albuyuu lmuharrama, biashara zilizoharamishwa. Allah anasema amehalalisha biashara na ameharamisha riba. Riba imeharamu. Tumalizie nukta namba 3, ili namba 3 au namba 4. Wa minha wa min albuyui almuharramati bai'u najash, na katika biashara zilizoharamishwa ni biashara moja inaitwa ya an-najsh. Najsh maana yake nini? Ayazida fi sil'ati man la yuridu sharauha, ni yule mtu kwenda kuongeza dau, lakini lengo si kununua. Vipi? Wabilmithali yaktadhihi almaqal. Kwa mfano mambo yanakuwa yanakaa wazi, wawili wanauziana, alafu wewe unatokea unataka kuharibu, huyu anayeuza unataka umkomeshe, au huyu anayenunua. Wamefika mahala mathalan, wanauziana mbuzi, wamefika 80,000, wewe unafika hapo unasema mimi nitatoa laki. Sasa unadhani tabia ya kibiashara ni nini? Mwenye mali ataona mimi nitachukua 100,000, ndio biashara. Sasa wakati huyu anasema basi mimi laki sina, mimi 80, basi mimi ngoja tuseme na huyu. Mnasema sema, anaanza anza, mara anaondoka. Umemkosa mteja wa kwanza, umemkosa na mteja wa nini wa pili, unabakia na nini? Una chochote na mali yako umekaa pale. Aliyekuwa ananunua amehasirika, aliyekuwa anauza amehasirika. Huyu ndio najishi huyu. Wa fil hadith anna nabiy sallallahu alayhi wasallam naha anin najash, na katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam alikataa hizi tabia ya najash, kupandisha dau ambako wewe hutaki kununua ile bidhaa. Ndugu zangu katika imani, katika milango ambayo sasa hivi hii najash ina sura nyingine, kuna baadhi ya maeneo mengine mtu anaweka mali alafu anawaandaa watu watatu au wawili pembeni, alafu huko wewe unatokezea wakati unanunua, ukifika mahala mnabishana bishana, wale wanatokezea katika ule mzigo, kwani inauzwaje hii? Huyu anatoa ngapi? Anatoa 80, ambia sisi tunatoa 150,000, au mmoja sasa mimi nitatoa 150,000, moja 170,000. Jamaa anakaa pale kama